Unazungumziaje uwezo wa kuigiza wa Clamvevo?
Yuko vizuri. Yuko vizuri sana, ni msanii mzuri, ana idea nzuri, kwa yuko vizuri sana.
Unafikiri kuna mbwa yoyote anaweza kunisogelea? Mtu mzima huwa hatishiwi nyau. Nitakupiga mpaka wakusahau.
Kuna baadhi ya waigizaji au wachekeshaji huwaga hawa appreciate wenzao wanaofanya vizuri. Kwa mfano, nikikuuliza wewe uwezo wa Clamvevo unauonaje, unaniambia kwamba ni msanii mzuri, ana idea nzuri, lakini kuna mwingine ukimuuliza hawezi akakujibu sana hivyo. Unahisi huwaga changamoto iko wapi?
Ni utoto. Yeah.
Ni utoto.
Ni utoto kwa sababu ile kama mtu anafanya vizuri mpe sifa zake. Najua, alafu duniani tunaishi mara moja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
My brother,
Niambie bro.
mambo yanaenda.
Kama kawa Taita.
Taita ukiongea mimi nacheka tu Taita.
Unyama sana Taita. Taita. Kutunza hela kazi.
Da bagu.
Da pagumu, pagumu kweli, yani ukija kichwa kichwa unakula mweleka chini unarudi mkoani.
Umesema niwe na mkataa shetani na mambo yake. Ah, Taita, kumkataa shetani na mambo yake ukiwa ndani kazi Taita. Kumkataa shetani na mambo yake ukiwa Dar es Salaam ni kazi Taita.
Unafuatilia sana yanayoendelea mitandaoni pia najua.
Taita.
Nafuatilia sana.
Kwa upande wako wewe ni msanii gani ambaye unamsikiliza sana?
Wote the best.
Wote, yani hunaga utimu.
Wote nawafuatilia vizuri. Sina timu yoyote kwamba sio fulani namkubali kuzidi fulani. No, sinaga hiyo. Mimi mtu yoyote ambaye anafanya kitu ambacho mimi nakifanya na nampa big up sana.
Okay. Uchekeshaji wako tutegemee kuona unaingia kwenye level za kutengeneza movie, series ama kutengeneza vitu ambavyo ni serious kidogo ukiachana na uchekeshaji.
Kuchekesha ni kuchekesha. Yaani hata ukiwa serious ni kuchekesha. Kwa sababu zaidi zaidi tu utakuwa serious lakini kwenye kuchekesha. Kwa hiyo kuchekesha, comedy ni comedy, haijalishi uwe serious uwe nini, swala watu wanacheka ndio kitu ambacho cha msingi. Lakini kwamba eti nitengeneze si serious si nifanye, sababu kuna clip nyingine inabidi uwe serious, kuna clip nyingine utafanya utani, kuna clip nyingine. Kwa hiyo comedy ndio iko hivyo, lazima mtu ubadilike badilike.
Sasa.
Yes.
Sasa hivi kuna walioanzia kwenye uchekeshaji na ambao wameendelea na uchekeshaji, lakini pia kuna ambao walianzia na uchekeshaji sasa hivi wanaonekana kama wanafanya series kidogo. Wewe ni mfuatiliaji wa movie za msanii kama Clamvevo ama Kicheche?
Wote nawafuatilia.
Unazungumziaje uwezo wa kuigiza wa Clamvevo?
Yuko vizuri. Yuko vizuri sana, ni msanii mzuri, ana idea nzuri, kwa yuko vizuri sana.
Kuna baadhi ya waigizaji au wachekeshaji huwaga hawa appreciate wenzao wanaofanya vizuri. Kwa mfano, nikikuuliza wewe uwezo wa Clamvevo unauonaje, unaniambia kwamba ni msanii mzuri, ana idea nzuri, lakini kuna mwingine ukimuuliza hawezi akakujibu sana hivyo. Unahisi huwaga changamoto iko wapi?
Ni utoto. Yeah.
Ni utoto.
Ni utoto kwa sababu ile kama mtu anafanya vizuri mpe sifa zake. Najua, alafu duniani tunaishi mara moja. Kesho yupo, najua. Akitoka ndo uanze kusema mwanangu najua sana, hiyo haitakiwi. Mtu anafanya vizuri mpe maua yake. Yes.
Una ukaribu wowote labda na waigizaji hao, kwa mfano labda Steve Mweusi
Steve Mweusi mwanangu.
au si Clamvevo?
Yeah, mwanangu. Clam sijawahi onana naye.
Vipi kuhusiana na Kicheche?
Kicheche naye sijawahi onana naye, ila nawakubali.
Unafuatilia pia?
Ila sio wanangu. Kwa sababu mimi mpaka nikuweke kwenye list ya kuwa mwanangu mpaka tufahamiane, tujuane. Sababu siwezi nikasema fulani mwanangu afu hatuna mipango yoyote ujue. Ndio inakuwa jau, afu mwisho wa siku inakuwa kama ni unafiki, tunanafikiana. Kwa hiyo mimi mtu kama simjui, simjui kweli, hatujawahi onana kweli, hatujawahi onana. Ni mwanangu, ni mwanangu, sio mwanangu, sio mwanangu. Yes, niko hivyo.
Nimpeleleze nani habari za mbinguni? Nimpeleleze nani habari za mbinguni?
Ah, bibi salama, bibi salama salama.
Ujambo kijana wangu.
Ah, sijambo bibi.
Hivi wewe kijana, ni nani anayechoraga kwenye ukuta wangu?
Bibi, mume niona nimechora.
Hujachora wewe kwenye ukuta wangu wewe?
Ah, wewe tuheshimiane. Huyu sio mimi, huyu Rukia ndo amechora hapa. Wewe bibi vipi wewe?
Kijana, hujachora wewe kwenye ukuta wangu hapa.
Achana na mimi wewe, achana na mimi wewe. Nina chaki mimi hapa.
Hujachora wewe kwenye ukuta wangu hapa.
Mimi nina chaki mimi hapo. Umeona na chaki mimi nimechora mimi hapa. Umeona mimi nina chaki?
Kijana, nikafanya jambo, hujachora wewe hapa.
Acha mambo yako bwana, sijachora mimi, kachora Rukia huko.
Kijana, nafanya jambo.
Fanya jambo lako. Huyu jamani, ulimwengu mshangeni, bibi eti anafanya jambo. Jambo gani? Fanya.
Oho, oho.
Fanya jambo lako mimi. Ati mimi jambo lako linanihusu.
Kijana, umechora ukuta wangu, hujachora?
Mimi sijachora, mimi kachora Rukia.
Kijana, nafanya jambo.
Fanya jambo lako. Fanya.
Nipasue. Nipasue. Nani amechora?
Rukia.
Ni wewe ni nani?
Mimi ndio.
Ni wewe umechora. Nipasue.
Usipasue nini?
Ulivyokuwa unakataa. Haya, potea huko. Kwenda zako huko.
Bwana Mwanazibia, nadhani umesikia vitu vingi sana kutoka kwa Taita. Siku hizi inabidi tuanze kutumia Taita. Kati ya Bichara na Taita, lipi tulitumia?
Yote.
Yote yanafaa kutumika.
Kwenye wakati fulani inabidi itumike Bibi Chala, kuna wakati natumika Taita. Kwa hiyo nikiwa kwenye mavazi ya kibibi tutapiga story kuhusu Bibi Chala sana. Ila tukiwa kwenye mavazi ya Taita tunapiga sana anaitwa Taita.
Kwa inategemea na mazingira pia na wakati.
Mazingira na wakati pia ndio yanatofautisha majina.
Sawa sawa. Kuna video nyingi sana umezitengeneza, niliona Mheshimiwa Gerson Msigwa anazipendaga sana. Nyinyi ni kabila moja?
Gerson Msigwa yule ni babangu mkubwa kabisa.
Acha basi, ndugu kabisa.
Sisi ni ndugu kabisa. Babangu mkubwa yule. Babangu mkubwa yule tumetoka wote huko kijijini huko.
Bwana
Kwa hiyo yule ni ndugu yangu kabisa kabisa.
amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanasapoti sana vipaji sana, naona huwa iko hivyo.
Namshukuru sana. Unajua sio mimi tu. Nadhani Mheshimiwa Gerson Msigwa anapenda kazi yoyote nzuri. Ukiachilia tu kwamba Bibi Chala, no. Anapenda vitu vizuri. Unajua ukifanya kitu kizuri kinachovutia watu lazima hata yeye yani unajua hata moyo wa kusema nisiposti inakuwa ni ngumu. Kwa ni mheshimiwa ambaye anapenda vitu vizuri, anapenda vijana ambao wanafanya kazi nzuri na pia sio Gerson tu, naamini hata rais wetu pia ni mtu ambaye anapenda watu wanaofanya vitu vizuri. Sidhani kama kuna mtu anaweza kawa anapenda vitu vibaya. Yaani unafanya kitu kibaya afu nataka wakusupport ni kitu ambacho hamna. Kwa hiyo nafanya kitu kizuri na mimi nimebezi sana kwenye kabila. Najua vile vitu ambavyo anapostigi Mheshimiwa Gerson ni vitu vya kindani sana. Unajua yani ni ndani sana, hata yeye kuna vingine haelewagi nikiimba mle.
Home home
Haelewagi kwa sababu muda mwingi si yeye yuko kule na mama.
anawajibika.
Yuko na mama kule wanapiga kazi. Na mimi nasema apige kazi kwa sababu wakati tunatoka kijijini tulisema kila mtu kwenye sekta yake apige kazi. Kwa mimi kwenye karakta yangu, kwenye sanaa yangu napiga kazi, na yeye pale yuko kwenye nafasi yake, unaona kabisa na wewe anapiga kazi. Kwa hiyo kila mtu ambaye yuko kwenye engo yake anapiga kazi. Yes.
Bwana, by the way, asante sana kutupa hii exclusive interview. Nadhani Mwana has_billion nimemuuliza vitu vingi. By the way, kama kuna kitu ambacho sijamuuliza, tuandikie sehemu ya comment section, tutamtafuta, na amekuwa ni mwema sana kwetu kwenye hii issue ya interview. Nadhani wakiniuliza kukutafuta tutapokea
Mimi napokea.
au utakuwa busy?
Hapana, hapana. Yaani mimi nikishasema ni mwanangu, mwanangu. Siwezi nikakuwekea ubiza au nikuprotect, hapana.
Sawa sawa.
Yes.
But
Yes, ni hivyo yani kama muda wote unapiga. Ulizeni maswali hapo, kama una swali, una dukuduku, una maoni. Sasa hivi nimeanza kushauri watu wanaotaka kuingia kwenye mahusiano, uliza hapo.
no. Sasa hapo kwenye mahusiano
Hapo ni hatari hapo Taita. Sasa hapo Taita ndo utaona sasa ninavyokupoteza hapo sasa.
hapo Taita huenda na jina likaja la character nyingine.
Kwa hiyo mshauri.
Tuisubirie.
Taita mshauri, Taita mshauri, yes.
Sawa bwana, social media zako ambazo Mwana Has_billion anaweza kaamua kuja kuuliza tu kule kule moja kwa moja. Tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii? Hii video kama naitazama kupitia TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, sijui sehemu gani, maybe Twitter, akutafute wapi na wapi wewe ambapo unapatikana kirahisi?
Mimi kote napatikana Instagram napatikana kwa jina la Bibi Chala, TikTok kwa jina la Bibi Chala, Facebook Bibi Chala, BBM Bibi Chala, Twitter Bibi Chala, kwa kote ni Bibi Chala. Njoo hapo niulize maswali kama kuna nani migogoro, dukuduku, maoni, njoo hapo niulize. Tamari.
Sasa Bibi Chala, vipi tukitumia Taita?
Halo Taita. Wamekwambia mimi situmi hela mkoani. Sasa cha kufanya na wewe njoo da tuone kama mtatuma hela mkoani. Njoo da tuone kama mtatuma hela mkoani. Da ni hatari Taita.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.